ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, tunaendelea na mihadhara yetu leo tukiwa tuko katika siku ya tatu, tarehe 9 leo ishaingia ya mwezi wa Al-Muharram, Tasua, ambapo kuna saumu ya kufunga 9 na 10, sunna inafahamika hilo kwa Waislamu. Lakini tofauti na yale yaliyozuliwa na Ar-Rafidha, kama nitavotoa tambihi hiyo insha Allah mwishoni wa muhadhara huu, baadhi ya watu siku hiyo ya Ashura wanafanya nini. Mihadhara hii tulikuwa tunaelezea ni nani aliyemuua Al-Hussein radhiyallahu anhuma, lakini pia tukataja baadhi ya mambo yanayofungamana na yale yanayofanyika katika kwa baadhi ya watu katika siku hiyo ya Ashura kwa ajili ya kumbukumbu za kuuawa kwa Al-Hussein, kama vile suala la maombolezo, watu wakajipiga miili yao, wakachana nguo zao, wakajikatakata sehemu za miili yao pia, na mavazi meusi wanavaa wakidhihirisha huzuni. Na kuna mengine pia wanaandika kwenye vitabu vyao kwamba siku ya Ashura hakuna, yani ni siku ya huzuni, hakuna kufunga kwa Rafidha wafungi, lakini pia hautakiwi kula chakula cha starehe, inabidi ule chakula cha watu wenye huzuni kama vile mtindi, maziwa mgando na vitu kama hivyo, yani vile vyakula vya watu wenye huzuni. Kwao kuna vyakula vya watu wenye huzuni ndio wanavitaja hivyo, lakini huruhusiwi kula biriani, masuala yani siku ile usile hivyo kwa sababu ni siku ya huzuni. Kwa hiyo kula vitu vidogo vidogo tu. Hayo baadhi yake tumeyabainisha katika mihadhara iliyopita, lakini pia ilikuwa nukta muhimu kwamba kilichopelekea hasa Al-Husaini radhiyallahu anhuma kwenda katika mji wa Al-Kufa ni nini? Sababu yeye alikuwa anaishi Madina, kwa sababu baada ya kufa baba yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alipokaa Al-Hasan katika serikali akawa ni kiongozi, alipojiuzulu akamwachia Muawiya, yeye alihama akahamia Madina, akahama na ndugu yake Al-Hussein, wote wakawa wanaishi Madina. Na ilipokuja suala la kwamba wampe bai'a Yazid bin Muawiya baada ya kuwa amefariki Muawiya radhiyallahu anhu na ukhalifa upo kwa mwanawe, walipokataa wako Madina, yeye na wengine katika masahaba kama Abdullah ibn Zubair waliondoka akaenda zao Makka.
Hakukuwa na suala la kupambana na Yazidi kwa sababu ya dhulma au kupambana na Bani Umayya kwa sababu ya dhulma, wamewanyang'anya utawala wao, utawala wanaohusika wao. Haikuwa hivyo. Wao wamehama Madina kwenda Maka, wakakae pata fanya ibada kumwabudu Allah Taala basi. Chokochoko za watu wa mji wa Al-Kufa ni kawaida yao, ni kawaida yao. Hata katika historia watawala wengi waliokaa Iraq wameuawa, mwisho wao unakuwa hivyo. Lakini mji wa Al-Kufa unavyoelezwa na wenyewe kwamba ni mji umehamiwa sana na watu wageni. Kwa hiyo hata kitabia pia zimekuwa kuna tabia ya mchanganyiko na watu hawana amana kwa muda mrefu sana. Haya wanayataja hata katika historia, mji huo uko hivyo. Ndio maana masahaba wakawa wanamuhusia Al-Hussein kwamba usende, kwa sababu si watu wa kweli. Wamezungumza hivyo wakijua kuna matukio yametokea kwao, sio watu wa kuchunga amana. Na yeye mwenyewe pia akiwa njiani akaligundua hilo kwamba hawa watu wametugeukia. Kwa hiyo ufahamu kwamba suala, je, ilikuwa Al-Hussein radhiyallahu anhuma kinachompeleka katika mji wa Al-Kufa ni nini? Sawa, kama anakwenda kwa sababu ya utawala na wale watu walikufa muita wamuunge mkono, kwa nini walimgeuka? Yaani mmekaa na baba yake jeshi, mmemtumikia baba yake, mmekaa katika serikali, leo mtoto wake yeye amewaamini yeye kwa sababu anawajua mlikuwa na mzee wake na mmepambana vita, mko upande wa baba yake, hana wasiwasi na nyinyi. Sio masuala Bani Umayya hao. Kwa sababu wakati anapigana vita upande wa Muawiya na Ali bin Abi Talib, hawa walikuwa upande wa Ali na Muawiya ana jeshi lake. Kwa hiyo kama Bani Umayya ilikuwa isimama kwa upande wa nani? Wa Muawiya. Hawa waliomuita Al-Husaini ni watu walikuwa katika jeshi la Ali bin Abi Talib, si masala ya Bani Umayya. Kwani Al-Husaini yeye Bani Umayya hawajui? Muawiya hamjui? Yazidi hamjui? Mbona hakuna Sham huko Bani Umayya? Yeye shakataa kumpa bai'a. Yeye shaka anaenda kwa watu wanayejua kwamba wao pia wana msimamo kama wake yeye. Tunaelewana, si kwamba wao pia hawakubaliani na suala lile, ndio anaenda nao sasa wakaungane mkono, labda kuna njia nyingine ya kufanya wafanye, lakini yeye anaenda kwa watu akijua hao ni wenzangu. Si masala kwamba anaenda kwa Bani Umayya, hapana. Nataka hilo sasa tulishike, na hilo litatuthibitishia katika barua walizomwandikia, ambalo tumezungumza kwamba insha Allah leo sitasoma baadhi ya barua zilizoandikwa wakimuita Al-Hussein aende katika mji wa Al-Kufa. Barua ya kwanza inasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, lil-Husaini ibn Ali wa wasema alayhi assalam min Sulaiman ibn Surad wal Musayyib ibn Najaba wa Rifa'at ibn Shaddad al-Bajali wa Hubayb ibn Mudahir wa shi'atihi al-mu'minin wal-muslimin min ahli al-Kufa salamun alayka. Utangulizi wa barua huu. Fa inna nahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, amma ba'd fa innahu laysa alayna imamun فأقبل لعل الله أن يجمعنا بك على الحق. والنعمان بن بشير في قصر الإمارة لسنا نجتمع معه في جمعة ولا نخرج معه إلى عيد، ولو قد بلغنا أنك قد أقبلت إلينا أخرجناه حتى نلحقه بالشام إن شاء الله تعالى. Barua ya kwanza inasema hivyo. Maneno mazuri Kiarabu hicho kinaandikwa na anaandikiwa Hussein Mwarabu Quraishi. Maneno mazuri kabisa. Barua yasema Lil Husayn ibn Ali, kwenda kwa Husayn ibn Ali alayhi salam, min Sulaiman ibn Surad, kutoka kwa bwana mmoja tu Sulaiman bin Surad. Wakatajwa majina wale watu, Sulaiman al-Musayyab alitajwa, Rifaa alitajwa, Hubayb bin Mudahir ametaja, wa shi'atihi almu'minin walmuslimin, wakatajwa na majina na shia wake, shia wale Husaini, wafuasi wake, waumini na Waislamu, min ahli al-Kufa, katika watu wa mji wa Kufa. Salamun alayka, salamu salama iwe juu yako. Wametajwa majina watu kama wanne, ndio kama wanawakilisha wengine, sio? Na shia wako wa mji wa Al-Kufa, Waislamu, waumini, wakatoa salamu. Halafu wakasema fa inna nahmadu Allah ilaika, hakika sisi tunamuhimidi Allah kwako wewe Al-Hussein, alladhi la ilaha illa hu, ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Amma ba'du, baada ya hayo tangulia, taeleza maana yake. Hakika hali ilivyo, sisi hatuna kiongozi. Angalia watu walikuwa waongo hao, kwa sababu hawamkubali nani? Yazid. Sisi hatuna kiongozi huko katika mji wetu, tupo tu. Njoo, huenda Allah akatukusanya kwako juu ya haki, yani wewe ndio utuongoze katika lile lilokuwa la sawa. Sisi huko hatuna kiongozi, huenda wewe njoo, ukija huenda wewe ukatuongoza kwa haki, ukatuongoza katika lile lilokuwa la sawa. Na Nu'man bin Bashir, kwa sababu Nu'man bin Bashir ni sahaba radhiallahu anhum, yeye alikuwa ndo gavana wa mji wa Al-Kufa wakati huo, na Basra yuko Ubaidullah ibn Ziyad, na Nu'man bin Bashir yupo ikulu huko, yeye wala hachanganyiki na watu katika watu wanaowaongoza, yeye amejifungia katika nyumba huko ya utawala. Sisi hatuswali pamoja na yeye Ijumaa, wala hatutoki kwenda kuswali naye Idi. Yani yeye yuko kivyake na sisi kivyetu. Kwa hiyo tunatamani kwamba angepatikana mtu akatuongoza. Barua hiyo, lau ikitufikia habari sisi kuwa wewe unakuja kwetu, tunamtoa Nu'mani tumpeleke huko Shamu kwa Yazidi, ili wewe uwepo hapa, yani wewe ndio gavana wetu, wewe yeye tutamtoa. Hiyo barua ya kwanza. Barua ya pili, barua hii walitumwa watu kuipeleka Abdurrahmani ibn kuna mmoja Abdurrahman al-Hamdani na mwingine Abdullah ibn Wa'il, Abdullah ibn Wal, watu wawili, Abdullah ibn Masma'in al-Hamdani na Abdullah ibn Wal. Ikatuma barua ya pili للحسين بن علي عليه السلام من شيعته من المؤمنين والمسلمين، kwenda kwa Al-Husayn bin Ali alayhi salam, kutoka kwa shia wake, wafuasi wake Waislamu na waumini. Amma ba'du fahayya halan, unamuhimiza wewe, basi njoo haraka, njoo haraka. Fa inna an-nasa yantadhirunak, hakika watu wanakusubiri wewe, wanakungoja wewe tu, wako tayari. La ra'ya lahum ghayruk, hawana rai nyingine isipokuwa wewe tu, hawakubali mtu mwingine kuwa kiongozi wao asiyekuwa wewe. Falajala alajala thumma alajala alajala wassalam. Andika hivyo kwa ushawishi kabisa, fanya haraka, fanya haraka, kisha fanya haraka bwana, fanya haraka, watu wanaumiza. Njoo haraka bwana, watu huku wakusubiri wewe. Barua hiyo ikamaliza, akatumwa kuipeleka Hani ibn Hani As-Sabi'i na Said bin Abdullah Al-Hanafi, watu wawili wengine wakatumwa kupeleka barua. Kwa hiyo barua mbili, watu wanne hao. Barua ya tatu, amma ba'du, barua fupi lakini maneno mazuri.
Faqad ikhdara aljanabu wa ayna'at athimar fa idha shi'ta faqbil ala jundin lak mujannadin wassalam. Maneno machache. Amma ba'du, baada ya hayo, hakika sehemu ya pambizo zimekuwa za kijani. Faqad ikhdara aljanabu, pambizo zote zimekuwa za kijani. Ukisema pambizo zimekuwa za kijani, mfahamu kijani kinaashiria nini? Kama limestawi vizuri, linasubiri mavuno. Watu wote wanakupenda wewe, wanakusubiri wewe. Wa ainaati thimaru, na matunda pia yamefanya nini? Yashaiva, matunda yameiva. Wa adna shajaru, sio? Na matawi pia yashakurubia. Liljani janahaya. Kwa hiyo ainaati thimaru, na matunda pia yameiva. Fa idha shita, ukitaka, faqbil ala jundin laka mujannadin, ukitaka wewe Al-Husaini njoo kwenye jeshi ambayo jeshi kubwa lenye nguvu lililokusanyika kwa ajili yako. Jundi ambaye ni mujannad, limekusanyika kwa sababu ya kukutetea wewe, njoo kwenye jeshi hilo. Kwa maana hata kama kupambana sisi tuko tayari. Ndio maana yake maneno wanayosema wao. Barua hii iliandikwa na Shabath bin Rabi'i na Hajar bin Abjar na Yazid bin Harith ibn Ruwaim na Urwa bin Qaisi na Amr bin Hajjaji Az-Zabidi na Muhammad bin Taimi. Wakaandika barua hii yenye maneno mafupi kumpelekea Al-Hussein. Hizi ni barua tatu katika barua 6000 zilizothibitishwa na vitabu vya Mashia wenyewe kwamba zilitoka Iraki kwenda kwa Al-Hussein zikimuita aende katika mji wa Al-Kufa. Hizi barua tu mpaka kumfanya Hussein aende, kwa sababu Hussein alikuwa anaenda sehemu si kwamba haijui. Nataka muelewe hivyo. Hussein anakwenda mahali ashawahi kuishi. Zilipoambatana na barua za kumuita na majina ya watu anaowajua na walioleta barua pia. Yeye anatoka akienda kwa watu, anajua kwamba watu wenzangu, achilia kwamba anawajua ameishi nao, wamemuita pia tena kwa maneno ya ushawishi. Kwa hiyo nataka nukta ya kufahamu kwamba ameitwa na watu wa mji wa Al-Kufa katika wafuasi wake kama walivyoandika wenyewe. Hilo tulishike. Kadhalika kuna maneno katika Ahlul Bait na wao wanathibitisha pia waliomuita ndugu yao ni akina nani. Mfano huyu Muslim bin Aqil alitumwa kule, sawa, akaangalie kwamba ni kweli watu walioandika ni sawa. Muslim bin Aqil, watu waliotumwa kuja kumkamata ambao hawa waliokuja kumkamata Muslim bin Aqil ndio miongoni mwa watu walioandika barua kwenda kwa nani? Kwa Al-Hussein. Muslim alimwambia Muhammad bin al-Ash'ath. Muhammad bin al-Ash'ath ni mmoja katika waandishi wa barua za kumuita Al-Hussein. Wakati ashajeruhiwa, Muslim bin Aqil anamuuliza huyu nani, Muhammad bin al-Ash'ath, maana unaweza kumtuma mtu kutoka kwako mjumbe akampelekea habari Husaini? Ashapigwa, ashaona kwamba mazingira sasa yashaharibika, yeye ataka amnusuru ibn ammi yake asije na yeye akafanya nini, akaja kuuawa. Anamuuliza, tastati'u an tab'atha min 'indika rajulan ala lisani an yablugha Husainan, Je, unaweza wewe kumtuma mtu kutoka kwako, yani mjumbe wangu mimi nimwambie maneno akamfikishie Husaini, inawezekana hilo? Fa inni la arahu illa qad kharaja ilaykum muqbila, kwa sababu mimi sioni isipokuwa Husaini ashaondoka kwa barua niliyompelekea aje, itakuwa ameshatoka kule Maka na wafuata huku anakuja. Au huwa kharijun ghadan, au ataondoka kesho. Kama hajaondoka basi kesho ataondoka. Wa ahlu baitihi, na watu wa nyumbani kwake atakuja nao huku. Sasa kuna habari nataka nimpelekee, sababu najua kwa taarifa nilizompelekea mwanzo itakuwa yuko njiani ameshatu, au ataondoka karibuni, kama kesho anaweza kuondoka. Huyo mtu huyo kamwambie hivi, inna ibn Aqil, hakika ibn Aqil, mtoto wa Aqil, yani Muslim bin Aqil, ba'athani ilaika, amenituma kwako. Yani yeye anampa maagizo mtu akamwambie mtu mwingine huko, mjumbe wa mtume aenda kwa Hussein, amwambie Muslim bin Aqil amenituma nije kwako, wa huwa asirun fi aidi alqaum, na yeye hivi sasa ni mateka katika mikono ya wale jamaa walokuita, washamtia nguvuni wale walokuita wale. La yara annahu yumsi hatta yuqtal, na yeye Muslim bin Aqili ana hakika kwamba haitofika jioni atakuwa shauawa. Yani ndio mtu amwambie Hussein maneno kama hayo atakiwa. Bana mimi amenituma Muslim bin Aqil, yeye hivi sasa ni mateka, amekamatwa na wale watu waliokuandikia barua, na anavyoona Muslim bin Aqil mpaka ikiingia jioni atakuwa shauawa. Akamwambia nani habari hizo? Na Hussein. Wa huwa yaqul, na yeye Ibn Aqili anasema irji, rudi, sawa, fidaka abi wa ummi bi ahli baitik. Na yeye anasema rudi Husaini, nimtoe fidia mi baba yangu na mama yangu kwa ajili yako, sawa, na kuomba rudi, yani rudi na ahlul bait, nimtoe fidia mimi kwa ajili ya kuokoka wewe, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu uokoke wewe, uokoke na ahlul bait. Rudini, msije, acheni hata kama mimi nitauawa, lakini nyinyi rudini. Wala yaghurruka ahlul Kufa, wasikuhadae wewe watu wa mji wa Al-Kufa. Umeelewana? Si wa kweli. Fa innahum ashabu abika alladhi kana yatamanna firaqahum bilmaut. Sikiza maneno hayo. Hawa watu wa mji wa Al-Kufa hawa ndio wale wafuasi wa baba yako wale alipokuwa mtawala baba yako, watu ambao kana alikuwa baba yako yatamanna, anatamani firaqahum, kutengana nao, bilmauti, kwa kufa. Yani Ali bin Abi Talib alifika mahali akatamani kufa, waache wale watu wa mji wa Al-Kufa, namna walivyokuwa na vitimbi. Na maneno hayo pia katika vitabu vya Mashia yapo. Alitamani kubadilishana na Muawiya askari mmoja kwa 10. Yani yeye Ali bin Abi Talib atoe watu wa mji Kufa, mji wa Al-Kufa watu 10, Muawiya ampe mtu mmoja, kwa sababu anasema Muawiya ndiyo amemwasi Allah, lakini wale wanajeshi wake wanamtii. Mimi huku namtii Allah, hawa wanajeshi wangu au wafuasi wangu hawanitii. Kwa hiyo watu wa mji wa Al-Kufa hawana kawaida ya kutii viongozi wao. Yapo katika vitabu vya Mashia maneno hayo. Na Muslim bin Aqil pia hapa anawaambia maneno haya. Hawa ni watu ambao baba yako alitamani kutengana nao kwa kufa, kwa mauti, au alqatl, au kuuawa, ili mradi aachane nao tu watu hawa. Namna walivyokuwa wanakhiana, hawana amani. Inna ahla al-Kufa qad kadhabuk, watu wa Kufa wamekudanganya Husaini. Walaysa limakdhubin ra'yun, na muongo hana rai, anakuwa muongo tu hivyo hivyo, yani hana rai nyingine. Kwa hiyo ule uongo wao uko vile vile, yale yote walioandika yale bure. Mwenye kudanganya hana rai bwana, yani kwa maana hana amana, kwa sababu ni tabia yake hiyo alivyo. Maneno haya ameyataja pia Al-Mufid mwenye kitabu Al-Irshad, ambaye ni mwanachuoni wa Kishia, mchuoni mkubwa tu wa Kishia, Sheikh Al-Mufid. Haya ndio yasoma ya Muslim bin Aqil. Haya maneno yanatupa sura ya watu wa mji wa nini, wa Al-Kufa walivyo, na pia yanatuangazia barabara kwamba kumbe ndio maana Husaini ameenda kuuawa, wale watu si waaminifu. Haya yote wakati wanayafanya haya, sawa. Yazidi yuko Sham, yanayopitikia yote haya ana habari nayo. Yazidi alimweka mtawala, gavana alimweka Ubaidullah ibn Ziyad, akamtoa Nu'man ibn Bashir. Haya yanayofanyika haya wanaofanya watu haya, Yazidi hana habari nayo, na hawana ushahidi kwamba haya wanaofanyia Muslim bin Aqil kwamba Yazidi ndio aliyoamrisha. Ubaidullah ibn Ziyad analawama kwa sababu alikuwa gavana yeye, maana yanayotokea yote ni mipango yake. Lakini haina maana kwamba kila kosa litalofanywa na gavana, waziri fulani, mbunge fulani, seneta, ndo kosa hilo kwamba ameambiwa na rais. Sio maana yake hiyo. Na ndio maana mara nyingine pia wanachukuliwa hatua wao ya kuuawa pia, kwa sababu wamefanya nini? Wamekwenda kinyume na maagizo. Haya ni masuala mengine yatakuja huko mbele, lakini hayo ni maneno ya Muslim bin Aqil, anataka mjumbe atumwe akamfikishia Al-Hussein asije tena, arudi. Watu wa mji wa Al-Kufa ni warongo. Maneno aliyosema Al-Hussein kuwaambia watu wa mji wa Al-Kufa walipokuwa wamemjeruhi, sasa yupo katika mapambano, akanyanyua mikono akaomba dua akasema, Allahumma, ewe Allah, immatta'tahum ila hinin, ikiwa hawa utawapa muda wa kuishi mpaka kipindi fulani, fafarriquhum firaqa, basi wafarikishe wawe makundi makundi, waj'alhum taraika qidada, na uwajalie na njia tofauti tofauti misimamo yao, wala turdi alwulata minhum abada, na wala usiwape mtawala ambao wataridhika naye milele. Dua ameombea nani hiyo? Mwaionaje Iraq ilivyo? Naam, anawaambia wawe makundi makundi, sawa, wala usimridhishe mtawala kwa hao hawa, wala wao kuridhika na mtawala huyo. Yani usiwape mtawala ambao anaridhika na watu hawa, wala wao pia kuridhika na mtawala huyo. Fa innahum da'awna liyansuruna, watu wa mji wa Al-Kufa, kwa sababu wao wametuita sisi ili watunusuru, watutetee. Thumma adau alaina faqataluna. Maneno haya yamezungumza Al-Hussein. Hakuna masala Bani Umayya, wala msigeuze maneno mkataka chui mumvalishe ngozi ya kondoo na fisi mkamvisha ngozi ya mbuzi. Msifanye hivyo. Fisi abaki vile vile kuwa fisi na chui ajulikane kuwa ni chui. Waliomuita Al-Hussein ni watu wa mji wa Al-Kufa, anawajua kwa majina na kwa kuwaona, manake aliishi nao. Na ndio maana katika maneno aliyosema alipozingirwa pia aliwaambia, kwani wewe si umeniandikia barua, wewe si fulani? Yeye anawajua watu, wewe si mtu fulani, si umeandika barua wewe? Lakini mwishoni dua aliyoomba Al-Husaini ni hii. Sasa sijui watu wa mji wa Kufa wanaishije, manake kwa maneno haya ya Ahlul Bait, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake humu mwetu tu mtu anaweza kujiita Ahlul Bait wala hana ibada, yuko tu mtu ovyo ovyo, lakini aogopa kweli kweli kwa dua. Sasa je, Al-Husaini dua yake, manake Ahlul Bait kweli kweli, dua yake waona kwamba ikoje? Na dhulma, amefanywa dhulma kweli. Akanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema fa innahum, kwa sababu hawa watu wa mji wa Al-Kufa, da'auna liyansuruna, wametuita sisi ili watutetee na kutunusuru. Thumma adau alaina, kisha wametufanyia uadui, faqataluna, wakatuua. Kwa hiyo Allah, hawa usiwape mtawala atakayeridhika na watu hawa. Kila mtawala atakayekaa basi awe muovu kwao, yani wasipate mtawala wanemridhia wao katika maisha yao.
Manake mtawala anayeweza nchi ile awe ni mtu ukisema umekwisha. Ndio nchi ile wanavyokaa. Alikaa Saddamu pale miaka 30, hakuna masuala Husainia, hakuna maombolezo, hakuna chochote. Kimya. Ndio wataka watu kama hao. Umeelewana sasa? Wao wataka watu wakae watu kama hao. Lakini yampita mambo mengi sana katika ile nchi, pamoja na kheri, maswahaba wamekaa, madarisi kubwa kubwa zilikuwa ziko pale, madarisi ya kina Ibn Abbasi na wengine katika maswahaba, lakini maskini imeharibiwa nchi, lakini na hawa watu. Haya,